Wakati upo kwenye Planet Bongo ulitolea mfano kuhusiana na marapa kama Jay-Z na Lil Wayne kwenye mazungumzo yako. Ni marapa ambao wewe unawakubali kabisa au imetokea tu kuwatolea mfano kama marapa ambao unawasikiliza sana au ambao wamekuinspire kufanya muziki labda?
Of course Jay-Z mimi ndio msanii wangu bora. Nampenda Jay-Z kama artist. Nafikiri ameweka rekodi ya juu sana kwa maana ya pale alipofikisha mziki wa hip hop, lakini utajiri aliopata kupitia mziki, standards alizoweka kwenye performance zake na delivery na kila kitu. Lil Wayne ni mmoja kati ya marapa pia wakubwa sana na ni mmoja ya rapa pia ambaye ametengeneza kizazi hicho. Hao akina Lil Lil wengi wametokea kwake. Kwa hiyo katika upande wa art I think ni wasanii ambao wapo katika level za juu sana. Na mimi nawakubali na nimewasikiliza sana. Yeah.
Hapa katikati ilitokea challenge, upewe bilioni 5 au ule chakula cha jioni na Jay-Z. Tukimuuliza mheshimiwa Nikki wa Pili, yeye angejibu nini katika hili?
Ningetaka vyote.
Kwenye kimoja labda.
Bilioni 5 au kula chakula na Jay-Z. Kwa sababu Jay-Z bana nimeshamsikiliza sana, ningechukua tu kwanza hela.
Ungechukua za milioni 5.
Ningechukua bilioni 5.
Sawa, mimi huwa nakusikiliza sana hasa pale unapoongea. Kabla sijatoka kwenye interview nikawa namwambia mshikaji wangu anaitwa Good, unajua ukimsikiliza Nikki wa Pili kama una maarifa kuna kitu lazima utatoka nacho kama sio vimoja au viwili. Sasa hivi kuna hii scenario kwa vijana wengi sana, wewe umeshazunguka kwenye majukwaa mengi sana kuzungumza na vijana. Vijana kama wanaandamwa sana mpaka wanalalamika, da kama mtutaki vijana nchini tuondoke, au vijana tunasemwa sana hivi. Neno lako moja labda kwa vijana kwa haya yanayoendelea kwenye lifestyle ambayo wanaishi, ukiangalia vijana kwa sasa hivi, tungepata hata neno lako moja kuhusiana na vijana.
Mimi nataka kwanza niseme niweke vizuri hili swala la vijana, niweke vizuri. Vijana ndio wanaojenga nchi. Ukija East Africa hapa utakuta asilimia kubwa ni nani? Vijana. Ukisogea Mwenge hapo wafanya biashara wakubwa ni nani? Ukiingia hapa kuna viwanda na makampuni utakuta wafanyakazi wengi ni nini? Vijana. Ukienda makampuni ya simu vijana. Ukienda shule ukuta na walimu wengi utakuta ni nani? Utakuta vijana. Ukizungumza mpira, wanacheza mpira ni vijana. Entertainment wanafanya ni vijana. Ni kwamba vijana ni kundi kubwa. Kila utakapowataka wapo. Umenielewa? Ukiamua kutafuta vijana kwenye ulevi utawakuta. Lakini ukiamua kutafuta vijana kwenye mambo ya maana wako wa kutosha, nafikiri ndio wanaongoza. Kwa hiyo kwa sababu ni kundi kubwa, inategemea sasa wewe wakati unawazungumzia umetizamaje. Lakini ukisema katika kundi ambalo linaongoza kufanya mambo mengi ni vijana, ndio wanatengeneza uchumi, ndio wanatengeneza taifa na ndio asilimia kubwa, ndio watu wengi kwenye hili taifa. Kwa hiyo wewe chagua field yoyote, I am sure utakuta wanaongoza huko ni vijana. Yaani ukisema tukatafute wanaofanya biashara mtumba, vijana. Tafute wenye maduka, vijana. Wauza simu, vijana. Wafanya kazi maviwandani, vijana. Makampuni nini, vijana. Kwa hiyo vijana ni wengi, ni kundi kubwa. Lakini pia ukiamua kutafuta kwenye upande mwingine ambapo labda ni negative, utawakuta. Kwa hiyo nataka niseme ni kwamba pengine labda wanaokuwa wanasema vitu kama hivyo, labda wangependa kuona vijana wanaongezeka huku zaidi. Lakini mimi nataka niseme kwamba vijana ndio movers and shakers. Wala uhitaji hata kuuliza. Hapa tulipo tu nikiangalia hii crew yenu yote vijana. Nimetoka kwenye interview nimehojiwa na nani? Vijana. Nimeshuka pale na dereva wangu mwenyewe kijana. Tumepita Sinza, Mwenge, kote huko biashara, maduka vijana. Ukienda makampuni makubwa ya simu, ya pombe, ya nini, wanafanya kazi kubwa ni nini? Ni vijana. Kwa hiyo vijana wanafanya mambo mengi ya maana na yanaleta matokeo mengi ya maana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba inategemea tu umewaangaliaje, kwa sababu ni kundi kubwa. Ukiamua pia kwenda kwenye mambo negative utawakuta. Yeah, so ni chaguo la yule anayetaka anawatizamaje. Kwa hiyo mimi mtizamo wangu naona vijana kama ndo hao wanafanya mambo mengi. Kila engo utakayoenda utawakuta vijana wapo kwa wingi. Kwa hiyo mimi naona mtizamo wangu, mimi naona vijana ndo energy, ndo watu wenye mawazo mapya, watu wenye nguvu, watu wenye ubunifu, watu wenye kiu, watu wenye uthubutu na watu ambao pia wana muda wa kubadilisha ya leo na yale yanayokuja. Yes.
Wewe.